Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Uwanja watu wamejaa zaidi ya 60,000, zaidi ya 60,000 kwa sababu kuna watu wamekaa chini. Shukrani kwa Mama Samia. Lakini pia hii nilisema, niliandika posti kwamba hii ni dedication kwa majonzi ya Kariakoo. Niliwaambia wachezaji kwamba jamani, tuna majonzi ya Kariakoo, tusiwe na majonzi tena uwanjani. Watu tuitike, wachezaji waone aibu na benchi la ufundi wasiwe na cha kujitetea. Uwanja umeitika, mmeona. Haijawahi kutokea tangu nizaliwe, uwanja unapiga kelele, unashangilia. So glory to God. Thank you God. Thank you for everything. Asante sana kiukweli. Yeah, asante.
Gani kuona hii leo timu uliyoiandikia nyimbo inapata ushindi na kutupeleka AFCON?
Nitasema kitu kimoja. Mimi ni moja kati ya watu ambao walitukanwa sana wakati naandika wimbo wa Taifa Stars Anthem. Nilitukanwa matusi mengi sana na mashabiki na kuniambia kwa nini unaimba nyimbo ya taifa wakati taifa lenyewe halifanyi vizuri? Umenielewa? Kwa nini unaimba wimbo wa taifa na taifa halifanyi vizuri? Lakini Mungu ni mwema. Niliimba wimbo wa taifa na kuutoa wakati ambao timu ilikuwa haishiriki kitu chochote. Timu ilikuwa haishiriki mashindano yoyote ya AFCON wala WAFCON. Niliutoa wimbo, nimeposti kwenye page yangu ya Instagram na mwagiwa matusi mengi sana, lakini mimi nilikuwa na maono, nilikuwa naona soka letu linakuwa taratibu. Nilijua huu wimbo kuna siku utakuja kufanya vizuri. Leo hii hapa leo Tanzania hii tumefuzu AFCON na timu namba 1, timu ambayo ina klasi na wachezaji. Kurasa anachezea Dortmund, ndo forward ambayo wanamtegemea, lakini leo hajatembea kwa Baka. Sijui kama ana shoot on target. That's glory to God. Mungu mwema sana. Niliwaambia watu kwamba taifa hili kuna siku itakuja kufanya vizuri, never, haitakuja kutokea. So Mwenyezi Mungu mwema. Niliandika wimbo Taifa Stars Anthem, na juzi nimetukana matusi mengi sana. Nilitoa wimbo kwa ajili ya tarehe 19 Novemba. Nilikuwa nauita tarehe 19 Novemba, na nilianzisha slogani yangu ya kusema uzalendo wetu ndo ushindi wetu. Ingieni kwenye peji yangu. Nilikuja kushuti hapa Benjamin Mkapa, nilipiga magoti chini na kumuomba Mwenyezi Mungu tusaidie. Nikapata watoto wadogo wanafunzi, nikasema uzalendo wetu ndo ushindi wetu. Asante kwa Mama Samia. Lakini pia hii ni dedication nilisema kwa ajili ya watu wa Kariakoo. Tumepata majonzi. Niliandika leo wakati nakuja uwanjani, wachezaji, haya ni majonzi yametutokea Kariakoo. Hatutakiwi tena kwenda kulia uwanjani. Tupigane, benchi la ufundi piganeni, wachezaji piganeni. Yale majonzi ya Kariakoo angalau tupate faraja. Asante Mwenyezi Mungu, tumepata faraja. Goli moja tupeleka AFCON 2025. Mungu mwema sana, asanteni wanangu.